Nataka kilimo cha pamba sasa kirudishe heshima, zao la pamba lirudishe heshima yake. Ndio sababu nimewaambia watu muda mrefu zaidi, mimi nitapatikana huku vijijini na watembelea akina mama kama hawa, akiwa na eka zake tatu, akiweza kupata kilo 1200 kwa eka, maana yake ana kilo 3600, kilo 3600. Na kama hii analima kwa kutumia hii utaratibu wa kutokutumia sumu, maana yake tukiweka bei elekezi 1150, yeye anaweza akapanda akafika 1400 hata na 500. Sasa yeye bahati nzuri anapata sawa na wale wengine wanatumia dawa zile, lakini hiyo ziada anakuja kupewa. Tunachotaka ni kwamba hiyo ziada isipotee, si ndio hivyo? Hiyo ziada isifanye nini? Kwa sababu inaonekana kutumia hii kutokutumia sumu kunamshughulisha zaidi kuliko yule anayepuliza, si ndio hivyo? Lakini lazima hilo jasho litoke. Mimi nafikiri utaratibu wataalam tutaenda tutakaa, alafu tushauriane, tuone tija yake na namna isivyomchosha mkulima. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa hiyo ndugu zangu, kilichonileta kupita vitu vingine ni zao hili. Kwanza kuwashukuru wale waliolima zao hili katika kata yetu ya Ngopila. Mmefanya vizuri kwa mlio wengi na kwa yale mashamba ambayo nimeweza kutembelea. Ninawashukuruni sana. Najua mmekaa hapa mkatusubiri sana, lakini lazima niseme Ngopila inaweza ikawa ni kata ya mfano katika kilimo bora cha pamba, na tunatarajia sasa tupate mavuno mazuri.
Kilima kitaalamu, pamba inapokuwa imekuwa ndefu, masuala ya palizi kupalilia mara kwa mara yanaisha. Kwa sababu yenyewe inaziba, unakuwa umepunguza kazi, unakuwa na kazi moja tu ya kunyunyizia wadudu.
Okay. Basi mimi nakushukuru sana. Kwa hiyo huduma unazopata kwa mfano dawa na huduma zingine za kitaalamu, hao wataalamu unawapata unapohitaji?
Asante, asante. Ninawapata sana wataalamu, tunakuwa nao wa kijiji na wakata, muda wote wanafika hapa nyumbani, tunaingia kwenye mashamba muda wote, hazipiti siku mbili wananitembelea.
Na kwa hiyo unaridhika?
Nimesharidhika kabisa na viongozi wangu.
Nimefyatua tofali tu za simenti, nataka sasa na leo niendeshe kazi yangu ili mradi niwezeshe nyumba yangu kuimaliza.